Karibuni kwenye mafunzo ya kila Jumatano ambayo huwa yanatolewa kwa watumishi wa TMDA, ambapo kama mtakumbuka kwenye Jumatano mbili zilizopita tulitoa mada kuhusu umuhimu wa SACCOS kwa watumishi wa TMDA, ambapo unajua kwamba siku ile watu wengi pia walikuwa hawajapata fursa ya kushiriki kwenye mafunzo hayo kwa sababu ya changamoto ambayo tulikuwa nayo ya mtandao, na pia tulikuwa hatupati sauti nzuri ya kwa upande wa sisi tulikuwa makao makuu. Kwa kuzingatia hilo, nimeandaa mada ile ile na nimeirudia kwa mtindo wa video, ambapo kutoa fursa kwa wale ambao walishindwa kupata mada hii, basi nao waweze kupata yale ambayo tulijifunza siku hiyo, na ikiwezekana wachukue hatua ambazo tumezishauri hapo mwisho. Nayewasilisha mada hii ni naitwa John Mwingira, ambaye ni katibu na meneja wa TFDA Workers SACCOS. Katika mada hii tutaangalia mambo yafuatayo. Kwanza tutakuwa na utangulizi, lakini tutakuja kuangalia pia dhumuni la kuwa na SACCOS kwenye maeneo ya kazi, kwa nini ni muhimu kuwa na vyama vya kuweka na kukopa kwenye maeneo ya kazi. Lakini pia nitakupitisha kwenye dhana nzima kuhusu SACCOS. Baada ya hapo nitakuja kuonyesha SACCOS, tofauti ya SACCOS na taasisi nyingine za kifedha, kwa mfano bank. Nitakuja kuzungumzia pia kwa ufupi kuhusiana na TFDA Workers SACCOS ili watu ambao pia sio wanachama waweze kuifahamu TFDA Workers SACCOS ni nini, ilianzishwa lini, mpaka sasa hivi imeshafanya mambo gani. Then baada ya hapo tutakuja kuangalia yes mambo yake kama nilivyosema, kuanzishwa kwake, mafanikio, changamoto, lakini pia mpango wake katika kuboresha maisha ya watumishi wake. Kwa hiyo ni mada ambayo tumeiandaa, hata kama sio mwanachama wa SACCOS, tutafurahi sana uweze kuipitia. Na actually tumeiandaa sana sana kwa ajili ya wale watu ambao sio wanachama wa SACCOS lakini watumishi wa TMDA, na pia tumeandaa pia kwa ajili ya wanachama, nao kuna jambo letu ambalo tunataka kuwashirikisha huko nyuma, watusaidie tuone jinsi ambavyo tunaboresha maisha ya watumishi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye mada hii, muifuatilie mpaka mwisho. Nimeweka katika mtindo wa video ambao natumaini kila mmoja akipata muda vizuri aisikilize na aweze kupata yale madini ambayo tumewaandalia. Karibuni sana.
Moja ya changamoto ambayo inawakabili watumishi wengi sana, waajiriwa wengi ni sasa hapa nchini Tanzania ni changamoto ya kuweza kupata huduma za kifedha, tunasema kwa gharama nafuu na masharti madogo. Hii ni changamoto kwa sababu watumishi wengi sana wanajikuta wanaingia gharama kubwa sana kwenye masuala ya huduma za fedha, kwa mfano mikopo au hata kwenye kutunza pesa zao kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. Kwenye mikopo, kwa maana ya kwamba ukienda kukopa kwenye taasisi ambazo si SACCOS, utajikuta unatozwa riba kubwa sana, kwa mfano kwenye mabenki, hata kwenye hizi taasisi za fedha ambazo ni binafsi zinazokopesha watumishi, bado riba zao kwa kweli ni kubwa sana. Kwa upande wa kutunza fedha pia vile vile, ukienda kutunza fedha kwenye hizi taasisi za fedha, kwa mfano mabenki, unakuta kuna tozo, kuna fees ambazo unatozwa kila mwezi. Kwa hiyo ukifanya cumulatively unakuta kiasi ambacho unatozwa kwa ajili ya kutunza pesa zako ni kubwa. Kwa hiyo hii ni changamoto, na taasisi hizo kama nilivyosema zimekuwa zikitoa gharama kubwa sana kwa watumishi, ambapo zinawaumiza kwa ujumla, huwa zinawaumiza. Na very unfortunate tu ni kwamba watumishi waga wanaona, kwa mfano anapochukua mkopo wanataka ule mkopo, lakini akishatulia sasa akaja kukuta kwamba anaanza kutafakari mkataba ulivyo, deni atakalolipa na hela aliyochukua. In fact waga unajikuta umechukuliwa pesa nyingi sana ukilinganisha na kile ambacho umekichukua. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, serikali ilitunga sheria ambayo imeanzisha vyama vya ushirika. Sheria namba 6 ndio inatoa mandate inatoa mamlaka ya kuanzisha vyama vya ushirika pamoja na kusimamia, ambayo sheria hiyo pamoja na kanuni zake ndio zinatoa fursa ya kuanzishwa kwa SACCOS. Kwa hiyo ukikuta SACCOS zinatengenezwa, zinaanzishwa kwenye sehemu mbalimbali, zikiwepo hizi kama za kwetu kwenye maeneo ya kazi, zinaanzishwa chini ya sheria namba 6. Lakini hali kadhalika SACCOS hizo pia zinasimamiwa na sheria ndogo. Kuna sheria nyingine inaitwa sheria namba 10 ya huduma ndogo za fedha, na yenyewe pia inasimamia SACCOS kwa sababu tunadili na pesa. Kwa hiyo hizo sheria mbili, sheria namba 6 ya mwaka 2013 pamoja na ile sheria namba 10 ya mwaka 2018 ndizo ambazo tunazitumia katika kuendesha SACCOS zetu, ikiwepo SACCOS ya TFDA Workers Na kama nilivyosema, dhumuni kubwa ni kuhakikisha tunajaribu kutoa ile changamoto ya kutaka kupunguza mzigo kwa watumishi, kwa maana ya kwamba wanapopata mikopo wapate mikopo ambayo inakuwa kidogo ina unafuu, lakini pia iwe na masharti nafuu. So hizo ndizo kwa ufupi ndio utangulizi. Tukutane kwenye kipindi kinachofuata, tutaangalia dhumuni la SACCOS kwenye eneo la kazi. Kwa upande wa dhumuni la kuanzisha SACCOS kwa ujumla ni kujaribu sasa kuona namna ambavyo tunaweka mazingira ambayo ni rafiki kwa watumishi kuweza kupata huduma za kifedha kwenye maeneo yao ya kazi. Kama nilivyosema kwenye sehemu iliyopita, ile changamoto ya kupata huduma za fedha kwa gharama kubwa, kwa mfano mikopo, kutunza fedha zako kwenye taasisi za fedha kama benki na ukawa unatozwa zile gharama za kuendesha zile account. SACCOS inataka kujaribu kuondoa hizo changamoto. Kwa hiyo kwa maana ya madhumuni ni kuwezesha wanachama wake kupata huduma za kifedha kwa mazingira rahisi, lakini pia kwa gharama nafuu. Kwa mfano kama mikopo, riba za SACCOS zinakuwa ni ndogo ukilinganisha na riba zinazotozwa kwenye taasisi za fedha. Na ninaposema ni ndogo, nina maana kwamba riba za SACCOS huwa zinatozwa kwa tunaita ile reducing balance. Reducing balance ni utaratibu wa kutoza riba kwa kulingana na deni lililopo siku hiyo, tofauti na zile riba ambazo zinatozwa kwenye taasisi za kifedha. Tafasiri yake ni kwamba kwenye SACCOS ni kwamba ukikopa kama milioni 20, riba inakuwa inapungua kila mwezi, inategemeana na umelipa kiasi gani. Kwa hiyo mwezi wa mwisho kama unakatwa labda 200,000 kila mwezi, riba itatozwa kutoka kwenye 200,000 na sio kwenye milioni 20 uliyokopa. Wakati kwenye taasisi za fedha mpaka ile siku ya mwisho unalipa, kama umekopa milioni 20 mpaka siku unamalizia shilingi 200,000 ya mwisho, wenyewe wanaashumu kama vile bado unadaiwa milioni 20. Kwa hiyo watatoza riba kwenye milioni 20. So utakuta cumulatively ile riba inakuwa ni kubwa sana kwenye taasisi zingine za fedha. Na huwa nawaambia watu, yani kwa mfano hata ikitokea kwanza, riba za SACCOS nyingi utakuta ziko chini kuliko riba za mabenki, lakini hata ingetokea zinafanana. Yani kwa mfano kama riba ya SACCOS 12 na riba ya benki ni 12, ukienda cumulatively, kwa sababu wa benki watakutoza ile fixed rate mwaka kipindi chote cha mkopo wako, utakuwa umelipa riba nyingi zaidi ukilinganisha na kwenye SACCOS ambao tunakutoza kwa ile utaratibu tunaita reducing balance. Lakini pia tunatoa huduma kwa ukaribu. Kwa ukaribu ni kwamba unakuja ofisini, unaendelea na shughuli zako, tunaendelea kukupa huduma. Lakini pia anytime, yani kwa mfano una dharura, hapo hapo tunakupa pesa yako. Kwa mazingira yaliyo rafiki zaidi, yes, mazingira rafiki ni kwa sababu SACCOS unajua sisi tayari ni kama jumuiya, tunaishi pamoja. Kwa hiyo pia wakati mwingine unakuta hatustiki sana kwenye yale masharti ambayo tumeyaweka. Kwa mfano tunasema kwenye sera zetu za mikopo labda unatakiwa ukope angalau mara mbili ya ile akiba yako ambayo umeiweka, lakini sisi ni binadamu, kama tuna uhakika wewe ni mtumishi, mtu wa HR ametuashua kwamba mshahara wako unakatika, na sisi tuna pesa kwenye akaunti yetu ya SACCOS, why tusikupe? Kwa sababu yeye ametukudhamini kwamba utakuwa unatukata kule, kwa sababu sisi tunafanya business ya pesa. Kama mazingira yanaturuhusu, tuna pesa na wewe unahitaji na unahitaji zaidi ya kile kiwango ambacho umeweka. Katika mazingira hayo SACCOS tunatoa fursa ya mtu kuweza kukopea hata mshahara wake. And of course kwenye maeneo ya kazi watu wengi wanakopa zaidi ya kile kiwango ambacho amekiweka, kwa sababu mshahara unakuwa unamlinda. Lakini si mshahara tu, hata posho. Unaweza kukuta mshahara wako pia umeshakopea kwenye taasisi zingine, lakini posho tunakulipa sisi, tunaweza tukakulipia, tukakuchangisha, tukakukopesha kupitia posho zako. Kwa hiyo hizi ndio faida za kuwa na SACCOS au dhumuni la kuwa na SACCOS kwenye maeneo ya kazi, na kudhihirisha kwamba haya madhumuni yana manufaa hata kwenye hizo taasisi za fedha. Kwa mfano kama hizo bank, NBC wana NBC SACCOS, BOT wenyewe ambako ndio pesa zipo bado wana BOT SACCOS, CRDB bado wana CRDB SACCOS. Kwa hiyo ina justify kuonyesha kwamba SACCOS pia zina umuhimu kwenye maeneo ya kazi. Hata wafanyakazi wa bank wanakopa SACCOS, hawakopi benki straight. That's why kuna hizi SACCOS kwenye hizo taasisi za fedha. Ya kwenye dhana kuhusu SACCOS, in fact hapa naomba tuelewane vizuri sana. Nafikiri hapa ndipo ambapo watumishi wengi hawaelewi. Dhana kuhusu SACCOS imejikita kwenye umoja zaidi.
Naposema kwenye umoja zaidi, na maana kwamba kama kila mmoja ataamua kusimama peke yake, akasema nikipata shida ndaomba mkopo bank, nikipata shida ndaomba mkopo maybe kwa mwajiri. Fine, una hiyo access ya kupata mkopo kwa mwajiri, lakini unaweza pia ukapata hiyo advantage, lakini pia ukapata advantage ya SACCOS. Kama tukiungana kwenye SACCOS, kwa kuwa mmoja mmoja tunataka kuchuma maembe hapa, kwa mfano kwenye huu mti, kwa sababu kila mmoja sio mrefu, hakuna anayefanikiwa kuchuma kufuata haya maembe vizuri. Lakini wakiungana hawa watu watatu, ndio dhana ya SACCOS ilipo. Wakaungana kama walivyoungana hawa watu, kila mmoja akachangia nguvu yake, huyu kambeba huyu, huyu kambeba huyu, wanachuma haya maembe yanaingizwa kwenye hili kapu, alafu wanagawana. Ndio dhana ya SACCOS iko hapo. Maana yake kama hakuna SACCOS, kuachieve yale mafanikio ya SACCOS ni dalili ndogo sana. Kama kuna SACCOS, kuwapata yale madhumuni ya kuanzisha SACCOS ni makubwa sana. Ndio maana nimesema hapa watumishi tuelewane vizuri sana, hasa wale ambao sio wanachama wa SACCOS. Maana yake nilikuwa napiga mahesabu kama tungekuwa tuna watumishi wote wa TMDA sasa hivi, nilikuwa napata taarifa kutoka kwa HR, tuna watumishi karibu 300 kama 60 na kitu ambao wako ofisini hapa, ukiondoa wale wenzetu ambao wako kwenye likizo ambazo hazina malipo, tuko jumla kama 360 na kitu hivi, sema 360 kamili. Ukipiga 360 kama 365, ukipiga 365 kwa hesabu za haraka haraka, kama kila mmoja angekuwa mwanachama wa SACCOS, maana yake, na tumekubaliana kwenye SACCOS kiasi cha chini kabisa cha riba cha akiba ambacho mtu anawekeza ni shilingi 150,000 kwa mwezi. Maana yake tulikuwa tunaweza kukusanya kama milioni 54 karibu kila mwezi. Ukikusanya milioni 54 karibu kila mwezi ndio uone nguvu ya SACCOS, nguvu ya umoja. Ukikusanya milioni 254 kila mwezi, ukazidisha kwa mwaka mmoja mara 12 ni karibu milioni 600 kama 50 hivi zinafika. Ukienda kwa miaka mitatu kwa mfano, una bilioni plus. Hiyo pesa tukiweza kuipata, hakutakuwa na shida ya kukopeshana hapa ndani ya TMDA. Na miaka mitatu kwenye taasisi niwaambie ni michache sana. Sisi tunaotengeneza strategic plan kwa mfano tunajua SP moja ni miaka 5, lakini jinsi ambavyo inakimbia. Kwa hiyo nazungumzia kama tutaungana, kila mtu akiwa mwanachama ndani ya TMDA akawa mwanachama wa SACCOS, utakuja kuniambia matunda yake baada ya kama kipindi cha mwaka miwili hivi, utaona matokeo yake. Mikopo itakuwa inapatikana kwa wakati, riba tunaweza tukashusha, tunaweza tukaanza kuzungumzia kufanya uwekezaji kwenye maeneo ambayo yanatupa mtaji zaidi, kwa mfano kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwenye bondi za serikali, kwa sababu tutakuwa tuko liquid, tuna pesa. Lakini kwa sababu kuna baadhi yetu wengine wameamua kutuendelee kushikana shikana mikono, akipata shida anataka akakope CRDB, akipata shida anaenda sijui wapi. Ndio maana tunajikuta hatuwezi kufikia yale malengo yetu kama ambavyo sheria zilivyotuanzisha kwenye hizi taasisi za fedha ndogo za fedha kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo maeneo ya kazi. Kwa hiyo nilipenda hapa tu watumishi tu wale watu ambao sio wanachama tuelewane vizuri sana hapa kwa namna ambavyo tunaweza tukatumia hii fursa ambayo tunayo, ambayo ni adimu of course, ni adimu sana hizi ya fursa, kuona jinsi gani tunaungana kwa pamoja ili tuweze kukifanya chombo chetu cha SACCOS kiwe kina uimara, kina umadhubuti. Kama tukiwa kama teamwork, tutafanya kazi vizuri, tutahakikisha kwamba ndani ya TMDA kila mmoja madhumuni yake ya sasa yale ya kipesa yanafikiwa, kama tu tukaamua kuingia SACCOS wote. Of course tutaendelea kutumia hizo benefits zingine ambazo zipo kukopa kwa mwajiri. Binafsi si shauri sana sasa hivi watu wakakope kwenye mataasisi ya fedha au hizo taasisi ambazo sio SACCOS. Kwa mwajiri is fine kwa sababu anatupa bila riba, lakini kwenye mataasisi ya fedha of course inaumiza sana, of course inaumiza sana. Kama umeshakopa jaribu kuchukua kiasi ulichochukua, afu angalia deni unalolipa ni kubwa sana. So in my opinion, kama unaweza na wewe sio mwanachama, please jaribu kujifikiria, kujitafakari, uingie wanachama wa SACCOS, tuone jinsi ambavyo tunaunga nguvu pamoja, tuwe teamwork, tuweke kwenye miaka miwili mitatu ijayo tuanze kuona manufaa ya SACCOS.
Sasa hebu tuangalie tofauti kati ya SACCOS na taasisi nyingine za fedha, kwa maana kama mabenki labda. Na kwa hii kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaangalia hizo tofauti, lakini vya msingi naomba tuangalie vitu vinne katika vipengele vinne tu. Tunatumia vigezo vinne kuona tofauti kati ya SACCOS na taasisi nyingine za kifedha, kwa mfano mabenki. Kwanza tunaanza kuangalia umiliki. Kwa maana ya umiliki kwenye SACCOS, wanaomiliki SACCOS ni wanachama wenyewe, na mwanachama anamiliki SACCOS kupitia kitu tunakiita hisa. Mwanachama katika kujiunga na SACCOS yoyote ile lazima anunue hisa, ndio inampa umiliki wa hiyo SACCOS. Maana yake ni kwamba hata ikitokea faida, kama SACCOS inagawa faida, kigezo cha kugawana faida kitakuwa ni idadi ya hisa ambazo mwanachama husika anazo, kwa sababu ndo zinaonyesha umiliki wake kwenye SACCOS. Wakati kwa upande wa mabenki, wamiliki ni watu wanaitwa wawekezaji, ni watu ambao wamewekeza. Kwa hiyo sio kila mteja wa benki ni mmiliki wa benki. Wakati kwenye SACCOS kila mwanachama wa SACCOS ni mmiliki wa SACCOS. Huku kwenye benki kuna wawekezaji ambao wao ndio wanaitwa wamiliki. Kwenye kusudi za kuanzisha, iko vile clear kama nilivyosema, kusudi ya kuanzisha SACCOS ni kuwajengea wanachama tabia ya kujiwekea akiba ili waweze kujiinua kiuchumi. Hiyo ndio kusudi kubwa, dhumuni kubwa la kuanzisha SACCOS zote ni kuwajengea wanachama tabia ya kuweka akiba ili waweze kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo SACCOS imejikita zaidi kwenye kuwasaidia wanachama wake kwanza waweze kujiwekea akiba, kitu ambacho kwa watu wengi wa Tanzania kuweka akiba sio culture. Lakini pili, pia waweze kujiinua kiuchumi. Mabenki yenyewe yanatengeneza faida kwa ajili ya wawekezaji. Dhumuni kubwa la mabenki ni kutengeneza faida kwa ajili ya wawekezaji. Ndio maana hata riba zao tumesema wao ziko juu. Kwa hiyo interest kwao ni wawekezaji kwanza na sio wale wateja. Upande wa uendeshaji, SACCOS zinaendeshwa kwa uongozi ambao unaitwa ni bodi ya uongozi, na hiyo bodi inakuwa inawekwa na wanachama ambao wanaichagua kupitia mkutano mkuu. Wakati mabenki yenyewe yanaongezwa na bodi ya wakurugenzi ambao wanawekwa na wawekezaji. Wawekezaji ndio wanadecide nani awe mwenyekiti wa bodi ya benki husika na sio wewe kama mteja wa benki. Mtaji, kwa upande wa mtaji kwenye SACCOS inatoa fursa sawa kwa kila mwanachama kuchangia mtaji wa chama. Anachangiaje mwanachama? Kwa kununua hisa, anachangia kwa kununua akiba, anachangia kwa kuweka amana na product zingine zozote ambazo zitakuwepo ndani ya SACCOS. Hiyo ni mtaji wa SACCOS. Wakati wa mabenki wenyewe ni kila mwekezaji kwa kadiri ya uwezo wake. Mwekezaji anaweka hisa zake pale, then ndivyo ambavyo tunaendeshwa mabenki. Kwa hayo ndio maeneo makubwa nitaka uyaone tofauti kati ya SACCOS na taasisi zingine za kifedha kama mabenki. Kwa hiyo utajikuta kwa ujumla hapa kwenye SACCOS mambo mengi yako owned na wanachama wote, wakati kwenye mabenki kuna kakundi ka watu kanajiita wawekezaji, hao ndio wanao own mambo yote ya kibenki. Sasa hebu tuizungumzie TFDA Workers SACCOS Limited, SACCOS ambayo kama nilivyotoa utangulizi mwanzoni, kwa sasa hivi mimi ndio nimepewa dhamana ya kuwa katibu, tukiwa tuko na bodi yetu ya uongozi madhubuti kabisa ambayo tunataka kuwapa watumishi wa TMDA furaha, watumishi wa TMDA huduma ambazo zimetukuka kupitia SACCOS. Tuelewe kidogo hiyo SACCOS ni nini, hususan kwa wale ambao bado sio wanachama. TMDA SACCOS yenyewe ni kwanza inaitwa TFDA Workers SACCOS Limited na sio TMDA SACCOS. Na SACCOS hii ilisajiliwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2008, na wakati inasajiliwa ilikuwa na wanachama 9 wale ambao walisajili, na tu ilikuwa na hisa zenye thamani ya shilingi 900,000. Lakini mpaka tunazungumza leo mwaka 2024 almost mwezi wa 10, SACCOS imeongeza idadi ya wanachama kutoka 9 mpaka Sasa hivi wamefikia 220. Na SACCOS hii imesajiliwa kama nilivyosema, na namba yetu ya usajili ni DSR 117. Kwa hizo ndio taarifa za msingi kuhusiana na TFDA Workers SACCOS. Nazitoa tu zile za ujumla jumla, sizungumzii masuala ya mitaji na nini, kwa sababu hayo ni mambo ya wanachama zaidi kwa ujumla, kwa sababu hii mada inahusu pia watu ambao hata kama sio wanachama. Haya ni mambo ya msingi ambayo nafikiri ni vyema kila mwana TMDA ayajue. Sasa kuhusu mafanikio, pia tumepata mafanikio mengi sana katika kipindi chote, lakini makubwa ambayo naweza nikashare na wote, kuna swala la kuendelea kuwepo toka tuanzishe. Toka SACCOS imeanzishwa mwaka 2008 mpaka mwaka 2024, yani kitambo kitambo kikubwa, mtoto yuko sekondari hapo kama alikuwa anazaliwa. Kwa hiyo ile tu kuweza kuendelea kuwepo haijavunjika, kwetu sisi tunaona ni fanikio kubwa sana. Lakini la pili, SACCOS katika kipindi chochote imekuwa ikiweza kutoa mikopo kwa watumishi yaani wanachama wake kwa kadiri ambavyo mahitaji yao yanakuwepo, though sio kwa matakwa yao kwa asilimia zote. Nitakuja kuzungumza baadaye kule wakati tuna present mpango wetu, lakini tumekuwa tukiweza kutoa mikopo kwa watumishi, kwa wanachama wa SACCOS. Lakini pia fanikio lingine ambalo tunaliona ni kubwa kwa maana ya SACCOS, na ndio mantiki kubwa ya kuwa na SACCOS, kuweza kutoa mikopo kwa kutumia vyanzo vyetu wenyewe, yaani kwa maana ile michango ya wanachama, akiba tunazojiwekea, tunaweza tukakopesha wanachama wetu kupitia hizo. Sasa hivi tulishaachana na habari ya kutegemea kupata mikopo kwenye taasisi zingine za fedha. Mwanzoni wakati tunaanza, of course ilikuwa changamoto, hatukuwa na mtaji wa kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ili wanachama waendelee kupata huduma ni lazima utafute pesa kutoka kwenye taasisi za fedha. Nakumbuka tulikopa pesa CRDB, tukakopesha wanachama, lakini the good thing ni kwamba tuliweza kurudisha yale madeni yote, tukalipa kwenye zile taasisi ambazo tulikopa, na sasa hivi hatuzungumzii tunakopa tena kwenye taasisi nyingine za kifedha. Ni sisi wenyewe kutoka kwenye vyanzo vyetu tunaweza tukakopesha wanachama. Ndio maana tunataka hii mada wanachama, watumishi wa TMDA watuelewe vizuri, watuelewe vizuri. Kuweza tu kufanikiwa kuachana na mikopo ya bank, tunatumia hela zetu wenyewe, ni fanikio moja kubwa sana. Tunakwenda kwenye kufikisha lengo la dhumuni la kuanzisha SACCOS la kuhakikisha kwamba tunapunguza maumivu kwa watumishi wale wanapotaka kupata huduma za kifedha ikiwepo mikopo. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa ambayo nifikiria kwa wale ambao wanataka kuijua TFDA Workers SACCOS ni nini kwa haraka haraka, ni jambo ambalo afadhali uyajue. Tulidhani kwa leo tuna mengi, lakini nadhani mengine kwa kadri wale ambao sio wanachama watakapokuja kuwa wanachama, kama itatokea Mungu atawabariki, basi mtaendelea kuyafahamu mengi na mengi zaidi na zaidi, of which tuna uhakika yote ni mazuri. SACCOS haina mambo mabaya. Asante sana, tuonane kwenye mada inayofuata.
Ya, najua sasa watu wanaweza wakajiuliza, je, kuna faida gani ya kuwa mwanachama wa TFDA Workers SACCOS? Actually faida ziko nyingi sana. Kwa mtu ambaye sio mwanachama anamisi vitu vingi sana. Kwa haraka haraka tunapozungumzia faida tunajilinki na sisi kama watumishi wa umma, ambapo tunajua watumishi wa umma wote tunatakiwa kuelekea uhuru wa kifedha na kustaafu kwa furaha. Hilo ndio kila mtumishi wa umma anatamani, wakati anastaafu awe yuko huru, kwamba ana uhakika wa maisha yake bila kumtegemea mtu na anastaafu kwa furaha. Sasa SACCOS ni moja ya chombo ambacho kinaweza kukusaidia kwenda huko kwa furaha. Kwa nini nasema hivi? Kuna mambo makubwa matano ambayo mtu aweze kustaafu kwa furaha, awe na uhuru wa kifedha, lakini pia aweze kustaafu kwa furaha. Jambo la kwanza tunaangalia watumishi wote, je, lengo kubwa ni kutafuta fedha. La pili, lazima kuwe na concept ya kusave. Hapa ndio shida inaanza. Kwenye kutafuta fedha no problem, kwa sababu kwenye kutafuta fedha watu tuna ajira tayari wote, au wengine wanafanya pia na biashara, lakini kwenye kutafuta fedha kwa upande wa watumishi there is no problem. Wengi kwa mfano kwa taasisi kama za kwetu, of course sio mambo mazuri sana, lakini at least ukiangalia unakuta sio shida sana, kwa sababu tunasema unaweza ukajikuta upo katika watu ambao tunaita ni middle class.
Wanaishi kwenye maisha yale sio ya chini sana wala sio ya juu sana, at least yale ya kati. Kwa hiyo kwenye kutafuta pesa tunaposema sio changamoto. Na hizi levels kuanzia level 1 mpaka level ya 4 huwa zinategemea sana kuongezeka na kiwango cha kuelewa kuhusu usimamizi wa fedha binafsi, tunaita personal financial management skills. Hiyo ndio changamoto kubwa. Nimesema kwenye kutafuta sio changamoto, inaanzia changamoto kwenye kusave. Kwenye kusave actually changamoto inaanzia hapo, kwa sababu watumishi wengi, of course watu wengi wa umma wa Tanzania, of course sio watumishi wa umma kwa ujumla, Watanzania wengi sana dhana ya kusave bado sio culture. Kusave bado sio culture. Tunaishi tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tunasema ni hand to mouth. Wengi wanaishi hand to mouth. Kwa hiyo savings sio culture sana, na hapa ndipo kazi ya SACCOS inaanzia. SACCOS inakusaidia kujifunza kufanya savings, ambao unaweza kufanya savings kupitia SACCOS au unaweza kufanya savings kupitia bank. Lakini tunaenda kwenye upendo wa kuwekeza pia. Ukisha save kuna issue ya kuweka akiba, na yenyewe tena ni janga lingine. Watu wengi wanachelewa sana kujiandaa kustaafu kwa sababu walikuwa wanategemea tu akiba zile ambazo tunawekewa na serikali, yani kwa maana ya mifuko ile ya pensheni. Lakini nadhani mtakubaliana mimi hivi karibuni, moja ya kitu ambacho watu kimewatia stress ni masuala ya pensheni, kutokuwa na uhakika nayo, how much will you get. Inategemea, kuna factors nyingi. Kwa mfano recently tumeona kwamba kimebadilika kikokotoo. Of course nia ni njema, ukisikiliza serikali nia ni njema, lakini the ultimate ile kitu anachokipata mtumishi, kile ambacho alikuwa anakitarajia, unakuta kimepungua kwa awamu ile ambacho angepata kama lump sum. Kwa hiyo kwa maana ya mtumishi tunasema ni kama negative, kwa sababu watu wengi walikuwa wanategemea ile lump sum ndio wafanye mambo yao. Sasa inavyopunguzwa, of course definitely inawa disturb. Kwa hiyo pia kwenye SACCOS tutakuja kuelekezana jinsi ya kuweka akiba. Lakini mwisho kabisa ni kufanya uwekezaji. Of course kufanya uwekezaji, na kwa watumishi of course tuna insist. Personally nimekuwa nikifanya research, nikifanya tafiti kwa staff mbalimbali, wana insist ukiweza wekeza kwenye maeneo ambayo hayahitaji usimamizi wa karibu. It's nice kufanya uwekezaji kwenye maeneo ambayo sasa hivi wengi tunawekeza kwenye mabiashara, kwenye majumba, but unapokuja kustaafu definitely wengi wanajilaumu kwa sababu wanaona ni kama vile haiwalipi kama vile ambavyo walitarajia. So sasa hivi tuna insist sana watu wafanye uwekezaji kwenye maeneo ambayo hayahitaji usimamizi wa karibu, tunasema ni passive income, kwenye mambo kama ya unit trust funds, kwenye bonds, kwenye shares na kwenye hizo real estate unaweza ukawekeza. Kwa hiyo ni maeneo ambayo unaweza ukawekeza baadaye. Sasa hapa ndipo msingi wa hizo faida zetu tunavyosema. Sasa nikianza kupitia faida ya kwanza kabisa kwa wale watu ambao tayari wamejiunga na SACCOS ya TFDA, Workers SACCOS, kwanza ni kujenga tabia ya kusave kama nilivyosema, akiba, hisa na amana za mwanachama. Hizo zote ni mali ya mwanachama. Unaposema nakata kiasi fulani cha kila mwezi, manake siku unapokuja kustaafu au siku unapoondoka TMDA kwa sababu yoyote ile, unaweza ukachukua zile pesa zako, hasa zile akiba, kama vile ambavyo umeziweka. Kwa hiyo ni namna moja ya kufanya saving. Kuna amana pia. Amana ndio kabisa unaweza ukaweka mwaka mmoja, ukiamua una shida yako unachukua. Ndio iliyosema unaweza ukawekewa na fedha na SACCOS bila gharama yoyote. Unaweka pale hela zako badala ya kwenda kuziweka kwenye taasisi za fedha ambazo tutakuwa wanakutoza, unakuja unawekeza SACCOS. Ikifika kipindi unaomba hiyo amana yako, tunakuandikia cheki yako, unaondoka na amana yako, kwa sababu hizo ni mali yako. Na nafikiri wanachama wengi hapa hawaelewi. Actually mimi siku hizi ninavyoelewa maana ya SACCOS, natamani hata kama ningekuwa karibu na save kama 50% ya salary yangu inafanya tu savings. Halafu faida nyingine ni kuanza kuandaa kiinua mgongo chako cha uhakika. Nimesema cha uhakika kwa sababu tunajua kwamba kama watumishi wa umma tunawekewa viinua mgongo na waajiri na sisi wenyewe tunachangia kwenye mifuko ya pension, lakini kimekuwa hakina uhakika kama nilivyosema kutokana na mabadiliko ya vikokotoo. Imekuwa story kubwa sana habari ya vikokotoo kwa sasa hivi. So moja ya kiinua mgongo ambacho unataka ukiandae kwa uhakika kabisa tunasema ni uwekezaji, kuweka akiba kwenye SACCOS. Na kwa nini nasema ni cha uhakika? Kwa sababu kwenye utumishi wa umma tuna vipindi vikubwa vitatu ambavyo napenda kila mtumishi ajitafakari hapa.
Kuna kipindi hichi cha ajira ambacho kinaanza, unakuwa junior staff. As unavyokwenda mapato yanaendelea kuongezeka, kwa sababu unavyozidi kuwa senior pia mishahara inaongezeka, posho zinaongezeka na fursa mbalimbali zinazohusiana na ajira yako zinaongezeka. Kwa hiyo definitely kama hii ni income utakuta inakuwa ikiongezeka. Lakini unfortunately siku utakapokuja kustaafu, haya yote uliokuwa unayapata yanaporomoka to zero. Then unaingia kwenye kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito ni ile transitional period toka siku umestaafu mpaka siku ukarudi kwenye utaratibu wa kupata mafao yako, ama lump sum ama yale ya kila mwezi, lakini kuna muda utapita hapa. So katika kipindi hiki sasa ndio tunasema SACCOS inaweza ikakusaidia sana uendelee ku maintain maisha yako ambayo ulikuwa nayo unaishi hapa, kama ulikuwa makini wakati unaweka akiba yako. Na ndio maana kwa wale wastaafu watarajiwa ambao wana karibu miaka 15, niliwaandalia clip mahususi kabisa ya kuambia jinsi gani unaweza kutumia SACCOS kuandaa kiinua mgongo chao cha uhakika. Hii slide nitaituma, atakayebofya kwenye linki hii atakutana na hiyo clip inayozungumzia jinsi ya kutumia SACCOS kuandaa kiinua mgongo chako. Then utaweza ukastabilize. Kwa hiyo hichi tunasema ni kipindi kizuri sana. SACCOS hapa inakusaidia sana wale ambao wamestaafu. In fact tulikuwa tukiwapa cheki zao wanatulaumu, kwa nini hamkutuambia mapema tuweze kuongeza kiwango cha kuweka akiba. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ni kuweza kukopa actually. Ukiwa ndani ya SACCOS unaweza kukopa kwa mazingira rafiki, kwa riba nafuu, muda wowote na kwa masharti nafuu. Hiyo ni faida wanayoipata wanachama wa SACCOS. Alafu faida ya namba 4 ni kwenye masuala ya dharura. SACCOS inatusaidia kupata mkopo, kupata msaada pale unapokuwa na dharura. Kuna watu huwa wanakuja wamechanganyikiwa kabisa, emergency mbalimbali. Unajua binadamu, emergency ni sehemu ya maisha yetu. So moja ya eneo ambalo unaweza kupata mkopo kwa haraka sana ni SACCOS. Faida ya tano, SACCOS inatuheshimisha. SACCOS inakuheshimisha. Naposema inakuheshimisha, najua unaweza ukawa na marafiki ambao ukipata mnashirikiana kwenye mambo mengi, lakini changamoto ukipata shida ambayo unahitaji pesa ya haraka, unaweza ukaenda kwa rafiki yako, wapo ambao anaweza akakupa, lakini mwingine anaweza akaanza kukupa kupiga kalenda, lakini pia anaanza kuona yani wengine sio waaminifu, pia anaweza akakopesha afu akaanza kutangaza kwa watu. So inakuwa kidogo sio nzuri sana, inakupunguzia heshima. Lakini ndani ya SACCOS unakuja tunakupa hiyo mkopo wako, na sisi kwetu kukopa ninasema sio swala la ajabu. Kwa hiyo sisi mtu anayekuja kukopa kwetu ndio tunampenda, kwa sababu sisi ndio business yetu hiyo. Kwa hiyo sisi mtu akija kukopa hatumtangazi kwa mtu wala tushangae, kwa sababu hiyo ndio sifa mojawapo ya SACCOS, kuweka na kukopa. Kwa hiyo inakuheshimisha sana, unaepukana na zile nini tunaita ni fedhea ambazo ungeweza kuzipata kama ungekopa labda kwa marafiki alafu baadaye ukashindwa kuwalipa na ikakuletea shida. So kwa faida, kwa haraka haraka, hizo ndizo faida tano za kujiunga na SACCOS ya TFDA Workers SACCOS.
Yes, kuhusu changamoto, yes, kama ambavyo taasisi zingine zozote zilipo, TFDA Workers SACCOS inakutana na changamoto, ambapo changamoto kubwa ambayo nilipenda leo kushirikishana na watumishi wenzangu ni swala la SACCOS kushindwa kukidhi utoaji wa mikopo kulingana na matarajio ya wanachama. Nikisema kulingana na matarajio ya wanachama, namaanisha kwamba tunashindwa wakati mwingine kutoa mikopo kwa wakati, unakuta tunalazimika kuwaweka kwenye waiting list watumishi wakati wanakuwa na shida, mwingine wanakutana na dharura, lakini kutokana na hali, kwa sababu sasa hivi tumesema tunategemea makusanyo kutoka kwa mwajiri na makato, na fedha iliyopo kwenye mzunguko kwa ujumla ni bado haitoshi ukilinganisha na mahitaji yetu, kwa sababu unajua mahitaji ya wanachama yanaongezeka, kwa maana ya watu uwezo wao wa kukopa unaongezeka, posho zinaongezeka, mishahara inaongezeka, lakini ile base ya SACCOS unakuta kwa kiwango kikubwa watu tunakuwa tu watu wanachangia kiasi kile kile. So hiyo ndio changamoto kubwa, na sababu kubwa nilivyosema ni kwa sababu tu watumishi wengi bado sio wanachama. Kwa mfano tuna sababu ya sisi kutokuwa na mzunguko mkubwa, yani mtaji mkubwa wa kukopesha.
Wanachama wengine bado sio wanachama, wengi watumishi wa TMDA sio wanachama wa SACCOS. Kwa mfano zaidi ya 40% kati ya 365 wanachama ni 220, maanake zaidi ya 40%, watu kama 145 hivi sio wanachama. Lakini pia hata wale ambao wanachama idadi yao kubwa bado wanachangia vile viwango vya lazima, kwa maana kama hisa unakuta mtu anachukua hisa zile za lazima, alafu kama ni akiba kila mwezi unakuta mtu anacheza kwenye vile minimum standard ambayo tumeiweka ya 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo wachache sana wana ile mwitikio wa kuweka amana. Kwa hiyo kwa ujumla unakuta bado mwitikio sio mzuri hata miongoni kwa wanachama. So hizo ndizo changamoto kubwa, hiyo ndio changamoto yetu kubwa, na sababu zake ndio hizo ambazo nimezisema, na ndio mantiki ya kuja na programu hii ambayo tumekuja na mpango kabambe na kwenda kushare na nyinyi hivi karibuni.
Ya, kwa upande wa changamoto kama ilivyo taasisi zingine, SACCOS ya TFDA Workers SACCOS, tuna baadhi ya changamoto pamoja na mafanikio niliyokuwa nimeyataja hapo awali, lakini tuna changamoto kubwa ambayo changamoto yenyewe kubwa kabisa ni kushindwa, tunasema kukidhi utoaji wa mikopo kwa matarajio ya wanachama. In fact tunatoa mikopo lakini ni mara nyingi tunashindwa kukidhi yale matarajio ya wanachama. Nikisema tunashindwa kukidhi matarajio ya wanachama kwa sababu sometimes tunalazimika kuwaweka watu kwenye waiting list. Though waiting list yetu of course sio ya muda mrefu sana ukilinganisha kwa mfano kama ile mikopo tunaipata kwenye taasisi. Kwa hiyo tunaweza ukasubiri labda wiki mbili, tatu, ikizidi sana mwezi utapata pesa. Na hii huwa inakuwa sababu yake kubwa ni kwa sababu kwa mpaka sasa tunategemea makusanyo kutoka kwa mwajiri, yani yale makato ya kila mwezi. Kwa hiyo ikitokea process yake imechukua muda kidogo, kwa hiyo wale walioomba mikopo wanashindwa kupata mikopo kwa wakati. Na fedha iliyopo kwenye mzunguko of course ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji ya wanachama. Mtagundua kwamba hapa karibuni kumekuwepo na watu wamepandishwa vyeo, kumetokea maboresho ya posho za mamlaka. Hizo zote zinawaongezea watu nguvu ya kuweza kukopa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana kwa maana ya kama SACCOS. Sasa sababu kubwa kama nilivyosema inachangiwa na wanachama, kwanza idadi ndogo ya wanachama. Kwa mfano watumishi wengi bado sio wanachama, ambao kama 40% hivi kati ya watumishi 365 ambao wako TMDA, ukiondoa wale wenzetu ambao wameenda kwenye ajira wameenda kwenye likizo zisizokuwa na malipo, tuna watumishi 365 ambapo kati yao mpaka mwezi Septemba mpaka Oktoba wanachama watu 222 tu, 220 tu wao ndio wanachama. Kwa maana yake almost 40% ya watumishi wa TMDA bado sio wanachama. Kama utakumbuka kule mwanzo nilisema SACCOS na base ina hiyo msingi wake mkubwa ni kwenye umoja. Kwa hiyo kwa sababu kuna 40% wameamua kutokuwa sehemu ya umoja huu, basi inatuathiri sisi kama chama kuweza kupata pesa za kutosha kuweza kuizungusha kwenye mikopo. Na idadi kubwa ya wanachama wale ambao tayari waliingia wanachama pia na wenyewe wana changamoto zao, kwa sababu wengi wanalipa zile tunaita ni zile za lazima, akiba za lazima, ambapo kwenye akiba za lazima za kila mwezi tumekubaliana 150,000. Kwa hiyo unakuta wengi, asilimia kubwa wanacheza pale kwenye minimum standard 150, of which tuliweka 150. Sio kwamba kila mtu lazima alipe 150. Lengo lilikuwa ni kumsaidia yule mtumishi wa kiwango cha chini kabisa alipe 150,000. Lakini otherwise wengine kama uelewa uko vizuri kuhusiana na faida za SACCOS na pia uwekezaji, yeye mwenyewe kuweka akiba, tulitarajia watu wengi wawe wana zaidi ya 150 ili angalau watu waweke 200,000, wengine 300,000, wengine kuna mtu juzi juzi anaweka mpaka 800,000. Kwa unakuta uelewa, ukielewa tutapandisha. Hiyo nayo ni changamoto kwa sababu wengi kwenye ile minimum, na ambapo wanachama wachache sana wana tendency ya kuweka amana. Amana ni pesa ambayo unaweza ukawa unajua una malengo yako, Unaiweka pale kama vile ambavyo ungeweza kuweka bank, lakini tofauti yake huku ni kwamba haipati makato yoyote. Unaikuta pesa yako kwa muda fulani unaichukua, lakini wanaoweka amana pia bado sio wengi. So kwa kuzingatia hizo changamoto, tuna mpango wa kuongeza mtaji. Kama watumishi wenzetu mtatukubalia na mtatuelewa, tuna mpango wa kuongeza mtaji, kwa maana ya kwamba tuna mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Mpango wenyewe tunajikita kwenye kuangalia nafasi ya mwanachama kwenye SACCOS. Tunajikita kuangalia nafasi ya mwanachama kwenye SACCOS. Tunajua kwamba mwanachama ndio mmiliki, tunajua kwamba mwanachama ndio mtumiaji na mlaji, tunajua kwamba mwanachama pia ni mfanya maamuzi. Kwa hiyo, kwa sababu wanachama wanahusika katika hii SACCO, ombi letu la kwanza, wale wasiokuwa wanachama pia waingie kuwa wanachama, na wale ambao tayari ni wanachama nao wafanye maamuzi ambayo yatatufanya tuweze kutoka hapa tulipo twende kuwa katika mazingira mazuri zaidi, tuna uwezo mkubwa zaidi wa kutoa huduma. Tukumbuke kwamba uhai wa SACCOS unategemea sana uelewa wa wanachama, wanaweza kuwajibika katika kuchangia na kusimamia uendeshaji wa SACCOS. Kwa hiyo wanatumia kanuni hapa kwamba ukiona kwamba uko ndani ya TMDA alafu unasema SACCOS inashindwa kutoa mkopo kwa wakati, in fact you are part of the blame. Hamna wa kublame, na wewe ni sehemu ya watu ambao wanatakiwa wawe blamed, kwa sababu ungeweza kuchangia tu mchango wako, ungeweza tu kuingia wanachama na ukaanza kutoa mchango wako ule wa 150, au kama tayari ni mwanachama ungeweza kusema nachukua hatua ya kuongeza makato kutoka 150,000 angalau ifike 200,000 au 250,000. Ungechangia sana kuondoa hizo changamoto ambazo tunakutana nazo. So baada ya kuona hiyo mchango wetu, tunachotaka tukifanye, namna gani sasa tunakwenda kufanya hivyo, namna gani tunataka kuleta hayo mapinduzi? Tunataka kuhakikisha kwamba tuwashawishi wanachama, tunataka kuwaomba wale wanachama ambao watawiwa waweze kuongeza kiwango cha akiba ya mwezi kwa hiari. Of course tunasema kwa hiari kwa sababu tushakubaliana kama kwenye chama angalau kima cha chini cha kuchangia akiba kiwe 150. Lakini tunatambua kwamba kuna mambo mengi yamefanyika, maboresho mengi yamefanyika kwenye posho, watu wamepandishwa vyeo. Ukiona unaguswa, na ni busara kwenye kufanya saving, kwa sababu kama ile ni akiba, kama tunavyoita akiba ni saving. Saving of course inatakiwa na yenyewe inabadilika, isiwe tu fixed. Ishakuwa tu fixed kidogo katika financial management, ule unani wa fedha binafsi kunaanza kuwa kuna walaki, na haiwezekani posho zinaongezeka, mshahara umeongezeka, afu saving inabaki vile vile, kidogo inaanza kuwa ina walaki. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kama katika hawa watumishi 220 wakitokea 20% yao tu ambao ni sawasawa na kama watumishi 42 tu wakaamua kuongeza kwa 100% kwamba watoke 150,000 waende wakawe wanakatwa 300,000, wao peke yao kwa miezi 12 tutapata milioni 75. 30% kati ya hao pia 220 wakiamua kuongeza akiba kwa 50% tu, maanake wanatoka kukatwa, wale wanaongezwa shilingi 75,000 tu, kutoka kukatwa 150,000 mpaka 225,000, hao tu watakuwa wanatuchangia kwa mwaka milioni 59. Wakija 50% waliobakia wakasema wao wanaamua kuongeza kwa asilimia, wakaongeza shilingi 50,000 tu kwamba wafike angalau 200,000, hao watatuchangia kwa shilingi milioni 66. Kwa hiyo kutoka kwa wanachama tu tunaweza ndani ya miezi 12 tukapata jumla ya milioni 147. Si haba hii pesa ikipatikana ikachanganywa na ile ambayo sasa hivi tunayo, karibu tunayo kwenye mzunguko inakuwa kama milioni 120 kasoro kidogo. Ukijumlisha na hii unazungumzia tunaenda kwenye milioni 200 kama na 70 na 60 huko au na 70 tunakaribia. Ni ongezeko kubwa ambalo utakuwa umeiongezea pumzi sana SACCOS kuweza kutoa huduma kwa wakati. Hawa ni wale wanachama wenzetu ambao tayari ni wanachama. Tukija kwa wale wenzetu ambao sio wanachama, bado tunaendelea kuwahamasisha, tunaendelea kuwaomba wajaribu kujiunga na SACCOS, waone na wenyewe matunda, wawe sehemu ya timu, waungane na timu tuliyokuwa nayo, tuweze kusukuma ili gurudumu na kuhakikisha linatufaidisha wote. SACCOS ni ya wetu sote, sio ya watu wachache tu, Sio kwa kikundi kachache, ni ya kila mtumishi wa TMDA. Tunadhani ni vyema akawa mwanachama wa SACCOS. Jinsi ya kuwa mwanachama ni rahisi tu, unajaza fomu, unalipia kiingilio, kuna kununua hisa, kuna kuanza kuchangia akiba na kama vitu kama hivyo. Na wao sasa wako 365, tukitoa 222 wako watu 145 ambao mpaka sasa hivi sio wanachama. Kati ya hawa wakachukuliwa 100 tu wakaamua kujiunga na SACCOS na wakaanza na ile minimum wao peke yao kwa mwaka mmoja tutapata milioni 182. Kwa hiyo utakuta tukijumlisha effort za wanachama na sisi na nyinyi wenzetu ambao sio wanachama mkatunga mkono, tutakuwa tumeweza kupata mtaji wa milioni 327 ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja. Ndio nguvu ya SACCOS hiyo. Tukaenda miaka miwili, ina maana tunazungumzia 600. Tukaenda miaka mitatu tunazungumzia almost 900. Tutakuwa tunakaribia B kwa sababu kama watu wataendelea kuhamasika tutakuwa tuna B. Sasa ukishafikia B nakwambia kwenye SACCOS hapo ndio utaanza kuona matunda. Of course sio wengine tutakuwa tumemaliza muda wetu wa uongozi, lakini tunaamini uongozi utakao kuja ukikuta tuna capital ya 1B ya kwetu, maisha yatakuwa matamu sana ndani ya TMDA. Tutazungumzia kukopeshana kwa riba ndogo, tutazungumzia kuwekeza kwenye mifuko kama bond ili SACCOS ianze kupata pesa, zile sera za uwekezaji zianze kufanya kazi. So hivi ndivyo ambavyo tunawaomba wanachama wenzetu muweze, wanachama na wasiokuwa wanachama wa SACCOS, muweze kujumuika na timu yetu ya uongozi kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za SACCOS ili mwisho wa siku tunahakikisha yale malengo yetu ya kuanzisha SACCOS yanafikiwa.
Basi baada ya kufika ya kuzungumza hayo yote ndio tumefika mwisho wa hii mada. Lakini kama nilivyosema, tukumbuke uhai wa SACCOS unategemea sana uelewa wa wanachama, hasa wanaoweza kuwajibika katika kuchangia na kusimamia uendeshaji wake. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, tuna ombi moja kwenu nyote, ni kuchukua kutuunga mkono viongozi wa SACCOS, mtuunge mkono board, mtuunge mkono bodi yetu kwa kuhakikisha kwamba mnachukua hatua kama nilivyosema kwenye mada iliyopita, ambapo hatua ya kuchukua ni kwa wale ambao sio wanachama. Tafadhali tunaomba kama hauna sababu nyingine yoyote, tunaomba uingie wanachama, utuunge ili uweze kuwa sehemu ya kukuza mtaji wa SACCOS na hatimaye tuweze kuwahudumia watu wanachama wetu ukiwepo wewe kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kwa wale ambao ni wanachama, tafadhali tunaomba ujitafakari na uweze kuchukua hatua ya kuongeza kiwango cha akiba cha kukatwa kila mwezi. Na kuchukua hiyo hatua, tunaomba kama una issue yoyote, kama una issue yoyote ya kutaka kupata ufafanuzi, nimeweka mawasiliano ya viongozi wa SACCOS ambao wanaweza kukupa ufafanuzi huo. Kuna namba ya mwenyekiti hapo, kuna namba ya katibu, kuna namba ya mtendaji pia. Lakini pia unaweza ukatuma yes, na hatua tunazoomba mzichukue ni hii jamani, ya kuhakikisha kwamba hii plani yetu ambayo tunaifikiria ya kuanza kuzalisha angalau milioni 327 baada ya mwaka mmoja kutoka sasa, kama kila mmoja atachukua hatua inayostahiki, wanachama wapya kuweza kuongeza kiwango cha kila makato ya akiba kila mwezi, na watumishi wasio wanachama kutuunga mkono, angalau wale 100 tu ambao sio wanachama waweze kutuunga. Tutafikia hili lengo, na baada ya mwaka mmoja tutakuwa tunazungumza habari nyingine kabisa hapa ndani ya SACCOS. Kwa hiyo karibuni sana, tunaomba mtuunge mkono. Kwa pamoja na slide hizi nitazituma kwenye email, lakini pia nitaweka fomu ya kuomba wanachama ili kwa wale ambao sio wanachama waweze kuomba, lakini pia nitaweka sample ya barua ya kuomba kuongeza, ya kututaarifu, of course sio kuomba, kututaarifu kwa wale wanachama kuongeza kiasi cha makato ambao wanataka ukatwe kila mwezi, ili basi wale ambao watawiwa kuchukua hatua waweze kupata huo urahisi wa kudownload hizo form na baada ya hapo waweze kuziwasilisha kwenye email yangu. Lakini pia tutaweka na email ya Arnold huko mwisho ili tuweze kufanikisha jambo letu. Asanteni sana, tunatanguliza shukrani zetu za dhati.